Za tanzia ambapo mbunge wa Baringo Kusini Grace Kipchoim ameaga dunia. Mwenda zake alifariki mapema leo asubuhi katika hospitali ya Nairobi alipokuwa akipokea matibabu. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Wenyeji wa kaunti ya Baringo, hasa eneo la Baringo Kusini, hii leo waliamkia majonzi taarifa za kifo chake mbunge Grace Kipchoim ilipowafikia. Mwenda zake Kipchoim aliaga dunia mapema asubuhi ya leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
Hapa ni area ya Jubilee ya number 1. Lakini watu hawa hawalali kwao. Watu hawa hawana mali. Watu hawa watoto wao waendi shule. Watu wao hawana chakula.
Marehemu amekuwa akiugua saratani tangu mwaka wa 2014. Mwenda zake alikuwa akihudumu kwa muhula wake wa pili.
Tafadhali 6,000 ni pesa kidogo. Ongeza hiyo pesa. Pesa ya mwisho kulipa mtu ni 15,000. Hakuna pesa 6,000. Tafadhali. It was not hiyo sio si haki kwa walimu hawa. Kwa hivyo tafadhali lipeni walimu pesa.
Spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka ni miongoni mwa viongozi wakuu serikalini waliotuma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake Grace Kipchoim. Seneta wa Baringo Gideon Moi kwa upande wake ametaja kifo cha Kipchoim kuwa cha kusikitisha kwa wenyeji wa kaunti hiyo.
Ninauliza mara ya pili kwamba utupe Pokot wakuwe serikali. Tuachane story. Si ndio? Rudisha Pokot wakuwe serikali yetu, tukae nao watudhulumu jinsi wanapenda. Si ndio? Napatia.
Stephen Leto nikiripotia Citizen Extra awamu ya Nipashe.
Na mtazamaji, moja kwa moja naarifiwa kwamba tayari viongozi mbalimbali wameweza kukongamana katika eneo la Lee Funeral Home hapa jijini Nairobi, akiwemo Seneta Kipchumba Murkomen na pia vile vile Bi Naomi Shaban. Mtazamaji, ni mbunge wa Baringo Kusini Bi Grace Kipchoim ameweza kuaga dunia hii leo katika hospitali ya Nairobi, na Kipchoim ameaga baada ya kuugua ugonjwa wa saratani kwa muda. Seneta wa Baringo pia Gideon Moi ameweza kutoa risala za rambirambi kwa familia ya mbunge huyo, na seneta huyo ameeleza kushtuka kwake baada ya kupata habari hizo. Ameweza kumtaja Kipchoim kama kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana Baringo Kusini, na ameweza kugusia kuhusika kwa mbunge Kipchoim katika kuhakikisha kwamba usalama unarejea katika eneo hilo.
Has been battling cancer for almost 5 years now. A disease she had fought with utmost faith in God, but also strength and energy. Honorable Grace was the member of Baringo South in last parliament and also in current parliament. And on behalf of my colleagues, the members of parliament, on behalf of the leadership of parliament, and on behalf of general leadership of this country, I'd like to convey my utmost condolences to his family, friends, constituents, and the entire republic, because we have lost a very, very, very dear leader to this country. Those who knew Honorable Grace Kipchoim, as many would testify, was a very humble, compassionate, hardworking, and committed leader. Honorable Kipchoim, despite the monster of cancer, was always thinking about what she can do to other people, not about herself, even in her situation and the situation she was in. No wonder she was elected even when she was sick by the people of Baringo South, because she was such a compassionate person. She really